Bwana asifiwe. Iko mambo mawili ambayo nimeona. Kuna wanawake wengine na kuna wamama wa Mothers Union. Narudia kusema kuna wanawake wengine, lakini pia kuna wamama wa Mothers Union. Kwa Biblia tumehubiriwa hapa vyema ya kwamba kuna wale walinzi na kuna wale wabomoaji. Sijui wewe utafuata laini gani. Nataka niongee kwa uchache sana kuhusu wale ambao ni walinzi, alafu baadaye nitataja kwa uchache wale ambao ni wabomoaji, lakini wacha niongee kuhusu wale ambao ni wabomoaji kwanza. Kunasemekana kulikuwa na mama moja ambaye anaitwa Yezebeli. Yezebeli akaongoza mume wake kuua na baadaye akaongoza mume wake kupoteza urithi. Wale wabomoaji wanaongoza watu kwa mabaya. Mungu amepatia wamama uwezo wa kipekee na chenye wanaweza fanya, hata kama wanaume wanasema wana nguvu, lakini hawana nguvu vile wanadai. Wale ambao ni walinzi, wale ambao ni wabomoaji, wanaongoza mtu yeye afanye mambo ambayo italete madhara kwa familia. Mbinu ambayo wanatumia sijui, lakini kwa sababu ni wabomoaji wanafanya watu kupotea. Kuna mwingine ambaye alikuwa anaitwa Delila, alinyoa mume wake kichwa na watu wengi wamenyolewa, lakini nasema hawa ni wengine, si wa Mothers Union. Leo nimekuwa nikisikia hadithi ya mama moja, yaani alinyoa huyu mzee mpaka hana hata nguvu na uwezo, mpaka akamfukuza. Alikuwa analala kwa garage, lakini kitu ambacho alisahau ni ya kwamba huyu mume alikuwa na twin mwenye wanafanana naye, so akampigia simu na huyo akabadilishana na yeye. Kumbe huyo hakukuwa ule wa kunyolewa, alikuwa yule wa nguvu, na akabadilisha mambo, na huyo mama akapoteza kila kitu. Watatu, nataka kuangalia kuhusu mwenye alikuwa anaitwa Herodias. Herodias alikata kichwa. Yaani nimeanza kuendelea, kuna yule ambaye aliongoza mwingine